Wallahu a'lam. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب فضل صلاة العشاء والصبح في جماعته.
Fadhlu salati al-isha wa subhi fi jamaa, fadhila nyingi zilizomo katika swala ya asubuhi na swala ya isha na swala ya asubuhi jamaa. Ina maana swala zote zina fadhila, lakini swala hizi zina khususia katika jamaa na ile uzito wake uliokuwemo ndani ya swala hizi. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا المغيرة بن سلمة المخزومي قال حدثنا عبد الواحد وهو ابن زياد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرة أنه قال: دخل عثمان بن عفان المسجد بعد صلاة المغرب فقعد وحده، فقعدت إليه فقال: يا ابن أخي، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله.
Waman salla subha fi
في جماعة فكأنما صلى الليل كله.
waman salla subha fil jamaati
هنا بغير ألف واللام.
biduni ya jamaa fi jamaati
في جماعة، نعم، بمد الميم.
اقرأ.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا المغيرة بن سلمة المخزومي قال حدثنا عبد الواحد وهو بن زياد، يعني عبد الواحد بن زياد، قال حدثنا عثمان بن حكيم وقال حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرو قال دخل عثمان بن عفان رضي الله عنه المسجد بعد صلاة المغرب. Khalifa watatu huyu Uthman bin Affan aliingia msikitini baada ya swala al-maghrib. Faqada wahdahu, akaketi msikitini peke yake. Anasema Abdurrahman bin Abi Amra, waqa'adtu ilayhi, nikaenda mimi kuketi naye, nikaenda nikamsogelea, tukakaa tumekaa. Faqala, akasema Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ya ibn akhi, ewe mtoto ndugu yangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, sikia Mtume sallama akisema, man salla al-isha fi jama'ati fakaannama qama nisfa al-layli, yote atakayesali sala ya Isha katika jamaa anakuwa kama vile amesimama nusu ya usiku ikiswali. Wa man salla subha fi al-jamaa, na yule atakayesali sala asubuhi katika jamaa, fakaannama, wa kama vile fadhila zake na thawabu zake, salla al-laila kullahu, amesali usiku wote. Kwa huku kuna Isha fi jamaa na huku kuna subhi fi jamaa, fakaannama salla al-laila kullahu. Hapa hadithi hii inaonyesha nini? Fadhila ya sala ya jamaa, fadhila ya sala ya Isha na alfajiri katika jamaa. Ina zile thawabu na fadhila inahesabika kama vile umesimama nusu ya usiku na kama vile umesimama usiku wote. Wazi? Naam. Aywa.
قال رحمه الله تعالى: وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا محمد بن عبد الأسدي قال حدثنا محمد بن عبد الله الأسدي قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق جميعا عن سفيان عن أبي سهل عثمان بن حكيم بهذا الإسناد مثله.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: وحدثني زهير بن حرب أنه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأسدي حدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق جميعا عن سفيان بن عيينة عن أبي سهل وعثمان بن حكيم، أبو سهل وعثمان بن حكيم بهذا الإسناد مثله.
قال رحمه الله تعالى: وحدثني نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني ابن مفضل عن خالد عن أنس بن سيرين أنه قال: سمعت جندب بن عبد الله يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فيدركه فيكبه في نار جهنم.
وقال وحدثني نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني بن مفضل عن خالد عن أنس بن سيرين أخو محمد بن سيرين. Anas bin Sirin hadha ndugu yake Muhammad bin Sirin, na dada yao ikiitwa Hafsa, Hafsa binti Sirin. Muhammad bin Sirin, Anas bin Sirin, Amr bin Sirin wa Hafsa bin Sirin, wako saba hawa. Nani atawaandika kesho tusomee? Waandike hawa watu saba. Sawa, katika watoto wa mzee Sirin. Mzee Sirini huyu ni katika mateka waliotekwa Iraki. Hawa walikutwa kanisani wakiwa vijana wadogo sana, wametoka maeneo mbalimbali wanasoma Ukristo. Basi baada ya jihad wale vijana wakachukuliwa wakaitwa Madina, wakaslimu. Katika hao Sirin akaslimu, fahasuna islamuhu, kaishi Madina suri mashallah, na kazaa watoto. Mtoto wake wa kwanza huyu Muhammad bin Sirin ambaye ni katika ulama al-Madina, alikuwa ni alimi ulama al-Madina, min fuqahaihi. Hivyo akawazaa watu wengine sita na dada yao huyu Hafsa, na wote hawa ni vijana kwa wakati wao walioshughulisha kutafuta ilmu, kisha wakawa ni watu wenye kutegemewa katika jamii ya Kiislamu, licha kwamba walitoka mbali kuja kuishi katika mji wa Madina, lakini jambo la ilmu waliochukua kutoka kwa maswahaba min khulafai rashidin, masahaba wengine wakastafidi kiasi kikubwa, na watu wao wakawalea katika ilmu, nao wakawa ni ulama, watoto wao wakaja vile vile kuwafaa umma, na mpaka leo wanatajwa. So saba na Hafsa mpaka leo wanatajwa hawa na baba yao, yakitaja rahmatullahi ta'ala alaihim kwamba ni watu ambao hawatajwi hivi isipokuwa kwa kazi walioifanya, kazi kubwa walioifanya hawa watoto wa mzee Sirini, ambapo kueneza ilmu na huda wa sawab minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kueneza ilmu na uongofu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hao ni Muhammad bin Sirin, Anas bin Sirin, Yahya bin Sirin, wa Ma'bad bin Sirin, wa Hafsa bint Sirin, wa Karimatu bint Sirin. Bado ziada anaongezeka kwa saba hao. Almuhimu kuonesha fadhila za ilmu na ubora vijana kulelewa katika ilmu, waje wafae umma, waje wafae umma huu. Na iliyokuwa bora zaidi ni qala Allah wa qala Rasul ala fahmi salaful umma, hiyo ndio bora zaidi. Naam, anasema na Anas bin Sirin rahmatullahi ta'ala alayhima, na qala sami'tu Jundab ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla as-subha fahuwa fi dhimmati Allah, yule atakayesali asubuhi basi yeye atakuwa katika dhimma Ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yatlubannakumullahu min dhimmatihi bi shay, Allah hataki chochote katika dhima yake, sawa, bali fayudrikahu fayakubahu fi nari jahannama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, fala yatlubannakumullahu fi dhimmatihi bi shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala hataki chochote katika dhima yake, katika ile dhamana yake au katika amani yake. Fayudrikahu fayakubahu, wasekemkuta mtu kinyume na hapo anaweza akamtumbukiza fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Aadhana Allahu yakum an adhabi nar. Walio mtu mwenye kuswali swala hii atakuwa katika ulinzi huu wa Allah, na Allah hatodai kitu chochote, hatodai, na mtu akimsumbua mtu huyu basi akamtumbukiza katika moto wa jahannam. Qala Nawawi, man salla subha fa huwa fi dhimmati llahi, qila dhimmatu huna ad-dhaman wa qila al-aman. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam.